Naomba nikukabidhi kwanza fomu namba DC. Asante sana. Asante sana.
Mmetuheshimisha, mmekiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi ni chama kilicho imara, ni chama chenye malengo ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Ndio maana mchakato wake wa kupata viongozi watakaoshika dola uko makini na uko madhubuti na kuna utaratibu wake na unaeleweka na uko wazi. Hapo vipi jamani? Ndugu zangu, wakati wa mchakato wa kutafuta kula, makundi ni utaratibu. Kuwa na makundi ni, lakini baada ya kupatikana mgombea mmoja, makundi sio utaratibu. Kweli sio kweli? Chama cha Mapinduzi kimetoa miongozo mizuri. Kila mmoja ana uhuru wa kugombea, kila mmoja ana uhuru kutengeneza makundi katika mchakato ili aweze kuteuliwa au kuchaguliwa. Lakini baada ya yule ambaye kura zimetosha na kamati za siasa mbalimbali zikapitisha jina, wote huwa tunaungana ili tumpeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa hivi hatupambani na Erasto Mpete, hatutafuti kura za Erasto Mpete, tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Mama Samia hoye! Hoye! Deo Mwanyika hoye! Hoye! Mpete hoye! Hoye! Na madiwani wote wanaogombea hoye! Hoye! Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru wote waliofika na ambao hawajafika, wale waliochukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni utaratibu, ni demokrasia, isipokuwa tu tunatofautiana uhimilifu wa roho na kutafakari wa mambo. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wale wengine wote tuliochukua fomu watano, niwapongeze kwa dhati ninyi wawili, nasemeni asanteni sana. Hao wengine mtaenda kuwapa salamu hizo za asante huko huko. Ndugu zangu, niendelee kutumia nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa wagombea wenzangu, madiwani wote wa halmashauri ya mji wa Njombe kwa namna tulivyoweza kuungana kuwa kitu kimoja katika kata zote 13 za halmashauri ya mji wa Njombe, kwa maana ya jimbo la Njombe mjini. Huu ndio utaratibu na ndio huu uzalendo Chama cha Mapinduzi kinataka hivyo. Tunaomba tuwapigie makofi na vigelegele. Kwa nafasi ya pekee ni washukuru wote na wengine ambao hawajafika wametoa taarifa kutokana na udhuru mbalimbali, lakini tuendelee kushikamana.
Erasto Mpete oye! Waheshimiwa madiwani wateule wa jimbo la Njombe mjini, Mheshimiwa diwani kutoka jimbo la Lupembe, Mheshimiwa Erasto Mpete, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe na mgombea diwani kata ya Utalingolo, mimi nimesimama hapa nieleze mambo machache. Jambo la kwanza, CCM sisi ni wamoja. Uongo kweli? Kweli.
Nilitarajia leo tunapovunja makundi, mtu anayeitwa mwana CCM kutoka moyoni, sio CCM maslahi, wote wangekuwepo hapa. Uongo kweli jamani? Hata mimi kule Ramadhani leo nilikuwa navunja makundi, na ndio maana nimechelewa kuja kuungana na pacha wangu kwa sababu hiyo. Kule na kwenyewe kuna watu wawili wamekataa kusogea, na kuna fununu zinasema wanataka kwenda chama cha upinzani. Sasa nataka nitoe salamu hapa Utalingolo. Kuna bwana mmoja anatoka kijiji cha chini, anaeleza kwamba anataka kwenda ACT. Mimi namheshimu sana, na asili yangu mimi kwetu asili ni Harula, kule ni nyumbani. Sasa mwelezeni kwamba akienda ACT mimi napiga kambi Harula. Unajua kaka yangu Fwalo mimi namheshimu sana. Ninamheshimu kwa sababu kwanza amenizidi umri, lakini mimi nilifika mjini nikimkuta Fwalo tayari yuko wapi? Yuko mjini. Lakini bahati mbaya alijichanganya akaukimbia mji. Sasa tukienda Utalingolo Sakozi hapo ana matatizo mengi. CCM oye! Tukienda Njokoba ilimtoa Balu mjini. CCM oye! Leo naomba niishie hapo. Lakini Fwalo ninamfahamu vizuri. Hayo mengine nitayaongea siku nyingine nayajua. Hatuwezi kutoa mikuki yote leo. CCM oye! Hapo vipi? Sasa mimi nilikuwa mwenezi wa mkoa, nije nishindwe na Kafwalo jamani, katikise Utalingolo au tikela unava lwa milawo. Utalingolo oye!